Nitaanza kusoma neno la Mungu kwanza. Maneno kutoka kitabu cha Yeremia. Nasoma Yeremia sura ya 18. Yeremia 18 ule mstari wa 18. Nitaanzia hapo katika siku ya leo, alafu nitaendelea. Naomba unisikilize kwa sababu kuna kitu nataka nizungumze kwa habari ya maisha yangu na kile kilichotokea wakati niko hapo Tanzania. Biblia inasema kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa 18. Anasema hivi, hapo ndipo waliposema, njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri haitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Yaani watu wakakubaliana kwamba tutampiga Yeremia, alafu tutampiga kwa maneno, alafu yeye akizungumza atusikilizi, akizungumza atusikilizi, atusikilizi. Unaelewa? Kuna kundi la watu wa jinsi hiyo katika dunia, kwamba wewe ukizungumza kitu hawazungumzi, yani hawasikilizi, ila wao wanaongea, wanaongea. Na ndivyo ilivyokuwa kwangu. Twende polepole. Nisome tena mstari mwingine ambao Yesu anazungumza lugha kama hiyo hiyo, kitabu cha Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 10 na ngapi? 12. Anasema ule mstari wa 11, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Mstari wa 12, furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Akina Yeremia na wengine. Ndivyo jinsi walivyofanya. Yaani wanakupiga kwa maneno, wanatunga maneno ya uongo, wanapiga, wanapiga, yani alafu ukizungumza wataki kusikiliza. Wataki kusikiliza. Sasa leo nataka nizungumze mambo mawili tu. Number 1, nataka nizungumze ndugu zangu kwa habari ya kufungwa kwa redio ya Kwa Neema. Redio ya Kwa Neema imefungwa. Ilifungwaje? Ilikuwaje ikafungwa? Na hapa nataka nionyeshe utendaji wa haki wa TCRA. Utendaji wa haki wa TCRA. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba TCRA walitenda haki kutufungia redio. Sasa unisikize kwa sababu gani? Lakini pia nataka nizungumze vile vile kwa habari ya kitu kinaitwa CD. CD ambayo inaitwa Inuka Chinja Ule. Hiyo CD Inuka Chinja Ule. CD hii imeandikwa na wanazuoni kama unavyoona hapo. Unavyoona? Ndio. Imeandikwa na wanazuoni. CD ya Inuka Chinja Ule. Na nikahakikisha CD hii, mafundisho haya nimeyaweka kwenye YouTube. Kwa hiyo ukienda kwenye YouTube ukaandika Inuka Chinja Ule utapata ujumbe, alafu sasa usikilize. Sasa nataka niongee kwanza, twende polepole kwa habari ya kufungwa kwa redio. Redio yetu ikawa imetuhumiwa kwamba inachochea, na kwa hiyo tukapata barua. Mimi kama mkurugenzi nikapata barua kutoka TCRA kwamba natakiwa Dar es Salaam kwenda kujibu hayo mashtaka. Kwa hiyo nikatoka nikapitia na kijana mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, mtumishi wa Mungu huyu, ambaye alikuwa katika taasisi ya Biblia Ni Jibu, alikuwa ni katika huduma yetu pia. Kwa hiyo anaitwa Samson Bulegi, alifariki, amezikwa kule Nyanguge. Kwa tukaenda mbele ya kamati ya TCRA ya maudhui, na kwa hiyo tukaelezewa tatizo. Tukaelezewa tatizo kwamba redio yenu ABCD, kwa hiyo bwana redio hii imechochea. Baada ya kuwa tumeelezewa, na sisi tukajieleza. Tukaongea, tukaongea, lakini baadaye wakatuambia, hebu tusikilize clip ambayo inaonyesha ninyi nyie Kwa Neema, nyie FM mna matatizo, mna matatizo. Kwa hiyo wakatuwekea CD, yani clip message. Unajua wale vijana wa TCRA walivyo na utaalamu. Kwa hiyo wakatuwekea ile clip. Sasa katika ile clip ilikuwa ni kipindi cha kwangu ambacho mimi ndio ninatoa ujumbe. Na hicho kipindi kilikuwa kinasimamiwa na mtangazaji anaitwa Joshua Dede. Wale watu wa kanda ya Ziwa wanafahamu Joshua Dede, alafu na mimi nipo. Alafu sasa pakawa na kijana mwingine ambaye tukawa naye kwenye kipindi anaitwa mchungaji nani huyu? Anaitwa mchungaji Emmanuel Raymond. Wanamfahamu sana kule kanda ya Ziwa. Kwa hiyo sasa kale ka clip ambako TCRA walikuwa wametuwekea, unaelewa, mimi naongea pale na nani Raymond anaongea, naongea, naongea. Sasa kuna maneno ambayo Raymond aliongea ambayo kwa kweli hata wewe ungesikia ungejua huu ni uchochezi. Yale maneno hayakutakiwa kuongewa kwenye redio. Kwa hiyo TCRA wakatuambia, umesikia hapo? Unamsikia huyo?
Hayo maneno sasa, hayo maneno ni ya uchochezi hayo. Na bahati mbaya sana msimamizi wa kipindi Joshua Dede alinyamaza, hakusema chochote, walau angesema kitu kurekebisha. Unasikia? Kwa hiyo kila ambacho kilitokea ni kwamba baadaye tukaambiwa ondokeni, alafu sasa tutawajulisheni nini tumeamua. Tarehe baada ya muda mchache tukapata barua kwamba tunatakiwa kwenda Dar es Salaam tarehe 26 mwezi wa pili 2013. Naandika hapa chini 2013, 26 mwezi wa pili 2013 tumeitwa maelezo tukapate hukumu ya kila ambacho kamati imefikia. No, baada ya siku hiyo sasa ya tarehe 26 mwezi wa pili ndio ikawa sasa kwenda, na mimi ikawa niende, lakini kila ambacho kilitokea baadaye nikashindwa kwenda kwa sababu walikuja wasiojulikana kunitafuta, na kwa hiyo nikaona mimi nikatuma watu wangu wakaenda, na hukumu ilipotolewa siku hiyo ni kwamba tukaonekana tunakosa na tukafungiwa miezi 6 kutokuwa hewani. Sasa unisikilize vizuri. TCRA ndio yenye mamlaka ya kisheria katika nchi kwa habari ya mambo haya ya redio, sijui television, sijui na nini. Unaelewa, wao ndio wana mamlaka na wana sheria zao na wana hukumu zao ambazo zipo kisheria. Kwa hiyo walipotusikiliza wakaona tumekosea, na kweli tulikosea. Mimi mwenyewe nilisikia, nilikuwepo. Nikajua Emmanuel Raymond hakuongea sawa sawa pale. Hakuongea. Na mimi nishangaa kwa nini sikuweza kugundua kipindi muda ule anaongea. Kwa sababu inawezekana alipokuwa anaongea mimi nilikuwa nawaza pengine ujumbe mwingine wa kuambia wasikilizaji. Unafahamu hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya msimamizi wa kipindi Joshua Dede kuongea kitu, hakuongea. Anyway, kwa hiyo tukafungiwa miezi 6. Kwa hiyo TCRA wana majukumu ya kufanya hivyo kisheria. Sasa iko hivi, ndugu zangu, iko hivi. Baada ya kuwa tumefungiwa, tukawa tumeshapata adhabu ya kosa letu la kuzungumza mambo ya uchochezi kwenye redio. Kwa hiyo usingetarajia tena polisi kututafuta tena kwa sababu ya uchochezi wa kwenye redio, kwa sababu sio kazi yao polisi hapo. Nielezee ufahamu. Iko hivi. Wanamziki wanapotoa pengine mziki fulani ukaonekana mbaya, ule mziki hauna maadili, kuna mamlaka za mambo ya mziki ambazo zinahusika kutoa adhabu kwa wale wanamziki. Zile mamlaka zikishatoa adhabu, polisi hawezi akasema tena kwamba na sisi tunataka tukushughulikie. Haiwezekani. Itakuwa ni nchi gani sasa ambayo haifuati sheria? Kuja nielewa. Nasema hivi, nikupe tena point nyingine. Kuna hawa watu wana michezo, kwa mfano Yanga, Simba na timu zingine mbalimbali. Wanapokuwa wamekosea, pengine wamepigana kwenye uwanja wa mpira, kuna haya kuna ilikuwa fati kama bado ni fati sijui, kuna mashirikisho au mashirika haya mashirikisho ya michezo, wao ndio huwa wanahukumu aidha kufungia timu ile au kuipiga adhabu ile timu. Sasa wakishaifungia au kuipa fining, unasikia polisi hawezi akasema pamoja na kwamba mligombana kule, lakini kuna watu wengine waliumia, kwa hiyo tena sisi tunawataka. Haiwezekani, haiendi hivi namna ile. Kwa hiyo yale mashirikisho yale, vile vyama vile vya michezo vikishafanya maamuzi, yale maamuzi yamefika mwisho. Hujanielewa. Kuna hao wana ngumi hao wanapokosea katika mabondia, kuna hizi mamlaka zao huwa zinatoa hukumu. Zikitoa hukumu, yule mtu ameshahukumiwa tayari, imefika mwisho. Hujanielewa? Naona hujanielewa bado. Kuna hao wanaokimbia, wanaofanya michezo ya kukimbia, wanariadha vile vile na wenyewe wana mambo yao, kuna mamlaka zao. Zikishatoa hukumu imefika mwisho. Huwezi polisi tena ukaenda ukawatafuta wale watu. Kosa moja lawezaje kuhukumiwa mara mbili? Ushakuona wapi? Tumehukumiwa na TCRA miezi 6. Tukafunga redio, hatukuwa hewani kabisa miezi 6. Mimi nilichofanya nikaendelea kuwalipa wale watangazaji miezi 6 yote. Nikaendelea kuwalipa. Fuatilia, nikisema hivyo unaona kama mchezo. Sikutoa hela kanisani wala kwa mtu yote, nimelipa mimi mwenyewe miezi 6 ili wakae tusubiri tufunguliwe. Sasa ilipofika wakati wa kufunguliwa, TCRA wakaja tena kukagua kituo na baadaye wakasema hatuwezi kuwafungulia mpaka kwanza mfanye nini? Mthibitishe kwamba hamtarudia tena kuongea mambo yale ya kuchinja wanyama kwenye redio. Wakanipigia, wakanijulisha, nikamwambia meneja saini hiyo barua. Akasaini barua akapeleka TCRA. Tarehe 28 mwezi wa pili 2013 redio ikafunguliwa tena na mimi tena nikaanza kuruka hewani. Naomba unisikilize. Unisikilize. Kwa hiyo kwa habari ya hii ya mambo sio ya uchochezi, tulishamalizana na TCRA. Sasa nimewataja makusudi ili mkawaulize. Sasa polisi wananitafuta kwa sababu ya uchochezi. Unanitafutaje kwa kosa ambalo nimekwisha kuhukumiwa tayari na mamlaka inayohusika, Tanzania Regulatory Communication Authority, mamlaka ya mawasiliano nchini imekwisha nipa adhabu. Wewe unanitafutaje mara ya pili?
Unamtaja mara ya pili. Ndio maana niseme mapema kwamba serikali ya awamu ya 4 haikunitendea mimi haki. Serikali ya Mheshimiwa Kikwete haikunitendea haki mimi. Walinionea. Na bahati mbaya hakuna mtu ambaye amefuatilia, na hata maaskofu walivyoenda kwa rais wakamwambia, bwana, kuna nini hapa? Mbona sisi hatuna tatizo? Hakujibu, akasema nasikia wamegombana na mkuu wa mkoa wa Mwanza, kwa hiyo sasa ndio hiyo. Huyo ni rais, you could have said something, you could have solved the problem. Anyway, nimemaliza hapo. Wenye akili mtakuwa mmenielewa. Tulikwisha kuhukumiwa na TCRA, na baadaye TCRA wakatufungulia, na baada ya kutufungulia nikawa hewani tangu 2013 mwezi wa 8. Nimeendelea 2014, 15, 16, 17, 18, 19 niko hewani. Muda wote niko hewani. 2019 mwezi wa 10 ndio sasa wanakuja hawa akina Mutashi wanasema huyu ni gaidi. Huyu ni gaidi. Ndio wakanikata kwamba sitakiwi kusikika katika redio. Ugaidi huo nimeanza lini? 2019. Maana kama ni kuongea redio, nimeongea tangu 2000, tangu redio ilipofunguliwa nimeendelea kuwa hewani 14, kwa 2015, 16, 17, 18, unasikia? Mpaka 19 niko hewani. Ugaidi huo nimeufanya nikiwa huku. Nimeanza kampeni za ugaidi huku. Na kama mimi ni gaidi, singetuma hizo taarifa Interpol au katuma FBI au katuma kwa CIA. Mimi niko Marekani. Nasikia niko Marekani. Na nimesema hii tangu mwaka 2013. Nilimwandikia waziri wa Home Affairs Mheshimiwa Nchimbi na kopi nikampa RPC wa Mwanza kipindi kile anaitwa NS huyu Mangu huyu ambaye baadaye alikuwa JP. Niliwapa barua, niandika email. Mbona hamjanishtaki? Nasema hivi, na hamuwezi kunishtaki. Kwa sababu si mnajua ni uongo, mimi najua ni uongo, na nyie mnajua ni uongo, Mungu anajua ni uongo, na shetani anajua ni uongo. Kwa hiyo hakuna kumdanganya mtu hapa. Isipokuwa ninyi mnaweza mkawadanganya Watanzania. Mkawadanganya. Anyway, nimaliza hiyo. Kwa sababu nataka nimalize haya mambo, niendelee na kufundisha watu the gospel of the kingdom of God. That's my message. Ndio kazi Mungu amenipa hiyo, lakini nataka nimalizie hii ili iwe clear, kumbukumbu kwa sasa na kwa vizazi vijavyo. Kama nilishahukumiwa na TCRA, polisi hamna sababu ya kunihukumu. Anyway, tuje kwenye CD. Baadaye wakasema ametoa CD, ametoa CD, CD hiyo inuka chinja ule. Yaani amesema kabisa kwamba Wakristo wainuke, wawachinje Waislamu. Sikusema vile. CD ipo na iko kwenye YouTube. Sasa hii CD, kama kweli hii CD ina uchochezi, naomba usikilize vizuri, nimalizie niondoke. Na unisikilize clear. Nasikia mimi ni mwana ukweli. Hata kama nikikaa kimya na huwa naangaliaga tu hivi. Lakini mimi ni mwana ukweli. Hii CD, hii CD kama ina uchochezi, kwanza nimekuomba ukaitafuta kwenye YouTube, alafu uisikilize yote. Ni kama dakika 70 hivi, 70 hivi. Usikilize yote. Halafu uone. Je, ina uchochezi? Sasa kama hii CD ina uchochezi kama wanavyodai polisi au walivyodai polisi wa 2014. Na kwa sababu polisi nazungumzia polisi wale wa 2013. Yaani hawa kina Mutashi hawa na huyu Mangu, RPC Mwangu, na yule alikuwa RCO nani? Na mkuu wa mkoa wa Mwanza kipindi kile Ndikilo. Wanasema hii CD hii ni ya uchochezi. Sasa hii CD ni kwamba tulirekodi watumishi wa Mungu watano. Hii CD watano. Mimi wa kwanza, wa pili Emmanuel Raymond, wa tatu anaitwa Celsius Byarugolola, kanisa la EAGT. Huyu mwingine anaitwa Boniface Mulinge, alikuwa kanisa la Calvary Assemblies of God. Unasikia bana. Alafu huyu wa tano anaitwa Paul Nyabagaka, kanisa la EAGT. Wote hao wako Mwanza. Hao watu wanne wote. Emmanuel Raymond, Celsius Byarugolola, unasikia Boniface Mlinge na Paul Nyabagaka. Wanne. Na mimi sasa Bishop Mpemba watano. Kama hii CD ndio tatizo la uchochezi, yani tunachochea nchi. Okay. Kwa nini polisi kama kweli polisi ni wa haki, kwa nini wanamtafuta mtu mmoja na wale wengine wanne wote wako Tanzania wanaendelea na maisha yao? Yaani mmechagua kunivurugia mimi shughuli zangu za kumtumikia Mungu, lakini hao wengine hawa ambao wamo kwenye hii CD, okay, wao mmewaacha. Ninyi polisi mlifanya haki? Nauliza swali, nyinyi polisi kweli mlifanya haki? Hii CD ina watu watano waliorekodi. Je, kama hii ina uchochezi, kwa nini mnamtafuta mmoja? Okay, swali ni hivi. Hivi kwa mfano hii CD tungekuwa tunaongelea kumuua rais au kumpindua rais, Okay? Alafu mimi nikachomoka, nikawa siko nchini. Je, hawa wengine wanne mngewaacha waendelee na shughuli zao kawaida mpaka mpate Mpemba? Au huyu Mpemba ana kitu kingine tofauti na haya mambo? Yaani tofauti na CD, tofauti na redio kufungwa. Mna kitu chenu nyie ambacho hamkikisemi. Unaelewa? Yaani mnawadanganya Watanzania ili wawaamini katika uongo wenu. Sasa endeleeni kudanganya, lakini Mungu si anawaona? Yani Mungu anawaona. Yani ndio raha yangu. Ndio maana kwa sababu tangu nimetoka nina raha zangu, yani naishi kwa raha na familia tunazidi kustawi. Kwa sababu gani? Mungu hawezi akamwacha mtu wake. Biblia inasema nasi twajua katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mimi nina kusudi la Mungu. Kwa ninyi polisi 2013 mlitumiwa na shetani ili kuzuia mpango wa Mungu katika maisha yangu, na hamtaweza. Mmefeli. Sasa nasikika sasa hivi Tanzania. Kwani Watanzania hawanisikilizi? Sasa nasikizwa na dunia yote. Kule ambako wanasikia Kiswahili wananisikia wote. Mmefanikiwa kitu gani? Hamwezi kufanikiwa kwa sababu mambo mliyofanya ni ya ibilisi. Sasa niseme hivi. Kwa hiyo sasa akina Mutashi hawa na huyu Mangu, si alikuwa RPC, wakaamua kumfurahisha Ndikiro. Ndikiro kwa sababu aliongea kitu ambacho ni unconstitutional. Akasema wenye haki ya kuchinja ni dini fulani. No, katika Tanzania hakuna dini iliyoruhusiwa kuchinja au iliyozuiliwa kuchinja. Haipo. Sasa masuala ya mila, si desturi na nini na nini. Mila, desturi, kawaida, mazoea, nasikia na jadi huwa vinabadilika panapokuja maarifa zaidi. Somo jingine kwa wakati mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona niweke hii sawa, niweke sawa kwa sababu nataka nimalize haya mambo baadaye niendelee kwa shughuli nyingine. Kwa hiyo hawa polisi hawa akina Mutashi, akina nani huyu Mangu, wakaamua sasa kutengeneza uongo. Sasa wanihusishe na mauaji ya Buseresere. Yaani kwamba hii CD ndio ilisababisha wauane. Sasa hii CD, hebu nikwambie, imetoka Jumatano, mauaji yametokea Jumatatu. Yaani kuna Jumatatu, Jumanne, afu Jumatano imetoka. Sasa wakalazimisha ya Jumatano ilazimishwe ionekane ndio ilikuwepo mapema kabla ya mauaji. Alafu ndio wakauana kwa sababu ya hii CD. Nimesema hivi kwa makusudi, watafuteni hao wachungaji ambao tulirekodi nao. Mkitaka ukweli, yani kama mnataka ukweli, lakini kama mnataka uongo, muendelee hivyo hivyo. Si miaka imesha, huu ni mwaka ngapi tangu nimetoka? 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, miaka 9. Endeleeni na uongo wenu. Lakini naweka kumbukumbu ili vizazi vingine vitakavyokuja na hasa vya sasa, unasikia viufahamu ukweli, viseme kumbe ilikuwaga hivyo. Ndio mjue kwamba watu walikuwa hawataki haki. Unasikia bwana? Lakini kama unataka haki, unataka kujua ukweli, mna utafuta. Kwa hiyo wakasema hii CD ndo ihusishwe na mauaji ya Buseresere ili wanikamate mimi. Alafu waniweke ndani. Sasa sijui wangeniwekaje ndani peke yangu wakati CD tumerekodi watu watano, ambao hawa wanne wengine wanatembea na shughuli zao kama kawaida. Mna haki nyie polisi? Nauliza sasa, mna haki? Mna haki? Hao wengine tuliorekodi nao, yani wenyewe wakoje? Naomba wewe usikize hii CD. Nenda kwenye YouTube, andika Inuka Chinja Ule, sikiliza mpaka mwisho, alafu utakuwa jaji mwenyewe, na kama ni mtu wa Mungu itakuwa imekusaidia. Kwa hiyo wakataka wanihusishe na hiyo, lakini baadaye tena wakasema tumuhusishe na wale wachochezi wale wa Zanzibar. Kwa sana mimi ningeingizwa kwenye uchochezi ule wa Zanzibar, afu nikawekwa ndani ili kubalance kisiasa, ionekane kwamba wamekamatwa Waislamu na askofu na yeye yumo, ili sasa watu waendelee kula kwenye siasa kwa uongo. Mungu anawaona. Bishop Mpemba hapa. Agaya.